Siku ya Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022 hii leo kumetambaa kwa taarifa zinazohusisha bondia nambari 1 nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, taarifa zikisema amevuliwa ubingwa wa Afrika ABU. Na taarifa hizo zimekuja miezi kadhaa iliyopita kwa bondia huyo kuvuliwa ubingwa wa mabara wa WBF. Lakini taarifa kubwa kama nilivyokuambia hii leo ni kuhusiana na bondia huyo kuvuliwa ubingwa wa Afrika wa ABU. Sasa kutokana na hicho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kwa siku nzima hii leo, mashabiki wa bondia huyo nambari 1 nchini Tanzania wakipigwa na butwa, ikamlazimika bondia huyo Hassan Mwakinyo kulitolea ufafanuzi swala hilo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mwakinyo ameandika, poleni sana baadhi ya mashabiki mlioshtushwa na taarifa za kuvuliwa mkanda. Hiyo ndiyo Tanzania, hauonekani ubora na thamani ya unachofanya, na ukibahatika watu wakakuongelea vizuri ukiwa umekufa au uwezi tena kufanya ulichofanya. Ukweli ni kwamba mkanda ni kama zawadi na haina thamani ya kuuza popote ukapata hela kiasi mtu aone nimepata hasara sana kupoteza, la hasha, ila ina heshima yake kama vikombe kwenye mpira. Hili jambo kuna watu wanalielezea kwa namna ya chuki na roho mbaya, kwa namna watakavyo wao wakihisi naharibikiwa, ila ukweli ni kwamba kwa wasiojua mkanda huo upo kwa ajili ya Afrika tu na sio duniani. Na hata ningekuwa nao hapa nilipo leo bado usingekuwa maana kwangu kama sitapigana na wenye renki kubwa zaidi yangu, ambapo kwa sasa focus yangu kubwa ni kupata nafasi ya kucheza ya nafasi ninazotamani kufika kidunia. Wanaoamini watanikatisha tamaa, poleni sana. Mimi sikatishi tamaa na binadamu mpaka itakapotokea siku Mungu akafa na mimi utakuwa ndio mwisho wa matumaini yangu, lakini sichoki, sianguki na sishindwi. Haijalishi itanichukua muda gani kufika, hakuna anayejua kesho yake. Akiweka alama ya ngumi kisha kumalizia na AKA yake ambayo kwa sasa anapenda atambulike hivyo, yani Tornado au Kimbunga kutoka Afrika na Tanzania kwa ujumla. Huyo ni Hassan Mwakinyo katika posti hiyo ambaye ametolea ufafanuzi kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa siku nzima ya leo, akisema kwamba bondia huyo amevuliwa ubingwa wa Afrika wa ABU, taarifa zikienea sana sana katika mitandao ya kijamii kwa siku ya leo na katika vyombo mbalimbali vya habari vya hapa nchini Tanzania, na watu mbalimbali kupitia katika posti hiyo aliyoweka Hassan Mwakinyo wakionekana pia kuweka maoni yao kwa kile ambacho amekiandika. Bondia mwenzake Tony Rashid ameonekana kumpa moyo kwa kuweka alama za moto kwamba fire, anakubaliana na kile ambacho Mwakinyo amekiandika. Soka Lumu ameandika, mawazo mazuri sana, akili kubwa, umetisha sana champion, mimi nakuelewa sana, piga kazi, akiandika hivyo. Na MC Poison akiandika, mimi najua kwa sasa Tanzania kwa upande wa michezo na kupeperusha bendera ya nchi ni Simba Sport Club kwa mpira, boxing ni Hassan Mwakinyo na music ni Diamond Platinumz, akiandika maoni yake. Na watu mbalimbali pia wakionekana kujadiliana na Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake huo wa Instagram. Nini maoni yako kutokana na kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo juu ya taarifa zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba bondia huyo amevuliwa ubingwa wa Afrika wa ABU? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.